Tarehe 23 mnaenda kurudisha tabasamu, lakini Mgunda amemwahidi Mo kwamba hii mechi amwachie, kwa maana kwamba Mgunda anatafuta kazi tarehe 23.
Kitu kimoja watu hawajagundua, Mgunda ana nguo tatu, ana suruali ile ya jinzi, ana msuli na kapelo, si ndio? Tarehe 23 tutambadilisha hizo nguo, avae nguo rasmi, avae suruali ya kitambaa, casual clothes ambayo atakiwa na za kawaida. Tutamshughulikia kwa sababu hana vazi maalum. Vazi maalum atapata tarehe 23. Na tarehe 23 ndo tutajua kama Mgunda ni mnene au ni mwembamba. Tarehe 23 watu washindwa kujua Mgunda ni mwembamba kama mimi. Tarehe 23 ndo atajua. Mgunda tarehe 23 ndo pale ndo atajua kuwa manake arudi kule Tanga akavue au aendelee pale kuwa kocha msaidizi. Ni vitu viwili. Kwa tarehe 23 Mgunda ndo atarasimishwa kuwa maana kocha msaidizi au kwao. Lakini tarehe siwezi kufungwa na Simba. Brother, asilani sifungwi na Simba ya Mo. Miaka 10 mpaka Mo aondoke madarakani ndo tafungwa. Siwezi kufungwa na Simba ya Mo. Mimi tuko hapa. Sifungwi na Simba ya Mo. Simba ya beki yenye Watara, beki Onyango, siwezi kufungwa nayo timu Simba hiyo. Simba hiyo mbovu. Simba hiyo mbovu. Yaani una Aziz Ki, una Morrison, una Kisinda, una Mayele, una Faisal, una Shabani Juma, una yani Kilibanga la classroom mzee baba, una Bakari Nondo Mwamnyeto, Smile Defender. Nifungwe na Simba hii? Mimi nifungwe na Simba hii? Naacha kabisa kushabikia mpira nchi. Yaani naacha kabisa. Simba hii siwezi kufungwa nayo. Tuko hapa. Si tupo tarehe 23, kwani ni mbali, si Jumapili? Utakuja uniambia bwana mwalimu ulisema siwezi kufungwa na Simba. Na mashabiki wa Yanga wanafahamu. Yaani tukifungwa na Simba sisi tutatukanwa kuliko chochote, tutatukanwa kuliko hata ile ya mama. Mimi nakwambia si tupo hapa. Yaani tutatukanwa, hatuwezekani kufungwa na Simba. Tutafungwa na timu zote lakini sio Simba. Simba tutamuwasha. Na wenyewe wanajua. Tarehe 23 hawaji mashabiki wa Simba. Utaniambia uwanjani, utaniambia. Wote watakiwa kwa sababu wanajua na ndio kipata. Kwa sababu Simba hana mpira kufunga Yanga, anaweza kufunga Yanga. Wenyewe wanajua. Hawatakuja mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba wanajua, nasikia. Mwenyewe Ahmed Ally amelalamika. Amesema bwana uwanjani mapato shilingi 14,000, mashabiki wanagoma. Sasa ndio mechi ya Yanga wanajua kabisa Yanga kesho anamdundaga Simba atakuja. Hawezi kuja, tuko hapa Silani, hawezi kuja. Na mimi ndo nitasema sasa hiyo tarehe 23 jikana ni nani mwanaume wa nchi hii kati ya Simba na Yanga? Mimi nishamdunda sana, nishamchakaza sana mpaka na ana laza.
Wanasimba wanasema hivi, kinachomfanya Yanga mfunge Simba ni kamati ya ufundi. Tumeleta Mgunda kutoka Tanga, anafanya mambo pale.
Kamati ya ufundi maana yake ni nini? Sijakuelewa hapo.
Kwa mganga bwana.
Mganga ni Mungu brother. Yaani kwa mganga kuko hivi brother. Wewe unafanya kazi brother. Si ndio? Hapo unafanya kazi. Unahangaika, umetoka huko umetafuta mashabiki unahangaika, sawa? Mungu pale anakuweka riziki yako kwa sababu unahangaika unafahamu, sawa? Brother, beki una Watala, beki una Onyango, una Israel Mwenda. Eti tuende kwa mganga. Mungu hayuko hivi, kanuni ya Mungu iko hivi. Hata kama ukienda gengeni kuna nyanya mbovu na nyanya nzima. Wewe hauwezi kwenda kununua nyanya mbovu, utachukua nyanya nzima. Mungu anataka mtu mzima mwenye nguvu zake amsujudie afanye kazi ndo anabarikiwa. So upo kitandani huko hoi muombe Mungu, Mungu aweze kukubariki. Kwa Simba hivyo kwa mbovu, hata ende kwa nani, mganga ni Mungu tu. Hata ende kwa nani, hawezi kumfunga Yanga. Yaani Mungu hawezi kukubali, yani kitu kibovu akihalalisha mfunga kitu kizuri. Hakipo duniani. Kwa Mungu anafahamu kwa timu nzuri ndio itashinda. Mganga ni Mungu bwana, asikwambie mtu. Wala yani kama mganga anacheza maana yake Sumbawanga kwa timu ya ligi kuu brother. Kama mganga anacheza kule nani kule Tanga, ingekuwa nyumba isingekuwa nyumba nani boya, nyumba mganga isingekuwa hivyo. Kama mganga anacheza Nigeria wangeenda kombe la dunia, mganga achezi brother. Kama mganga anacheza, unajua nchi ambayo inaongoza kwa waganga duniani? Afrika Kusini ndio nchi ambayo inaongoza barani Afrika mpaka ina vyuo vikuu vya kufundisha waganga mpaka na wachawi, University of Witchcraft pale South Africa. Kama unabisha nenda ka Google. Kwa maana Afrika Kusini hata ile kombe la dunia la mwaka 2000 na ngapi na 10 na ngapi 14 wangechukua, mbona tu watu wa kwanza? Hiyo maana yake wanadanganya tu, hamna mganga bana. Mganga zaidi ya Mungu. Kama na mganga kosi pale nishampiga mbili msimu uliopita, kocha Mgunda. Kama na mganga kosi imemdunda msimu huu, kocha Mgunda pale Arusha, si ndio? Kwa nini asingefanya hivyo mganga? Mganga ni Mungu brother. Na mganga mwingine lazima usajili wachezaji wazuri. Huo wachezaji wazuri. Una wachezaji wabovu kama wale wa Simba kina Watala, sio kina Onyango, wakina Israel Mwenda. Mpaka nataka kinya. Wewe ndio watafunga Yanga. Mungu akubali upuuzi kama huo. Yaani kikosi hicho kinacheza vibaya, hakina ladha, ndio Mungu akubali upuuzi huo. Yaani hapana, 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 hapana. Mungu hawezi kubali kwa Mungu anambariki mtu ambaye yuko vizuri. Mungu anambariki mtu ambaye anahangaika. Mungu anambariki ambaye mtu yuko amesimama. Ukiwa mimi na brother, mimi nakwambia ukweli. Hata kama wewe ukikaa nyumbani umelala useme eti Mungu nibariki, Mungu akubariki hata kwa dawa. Mungu ana formula hiyo. Mganga ni Mungu brother. Akikwambia mtu ana mganga, mwambie aje niloge mimi. Mimi hapa si mwalimu Yanga. Mwambie niloge mimi niwe chizi kama na mganga kweli. Hamna mganga brother. Kwa wale wasidanganye kwa mganga. Kwa wajidanganye wacheze mpira.
Mpira ni mchezo wa hadharani. Mpira sio kama mapenzi uko chumbani unajisifia. Mpira mchezo wa hadharani, kila mtu anaona kama unajua au hujui. Mashabiki wa Simba wana akili, wavompia machupa matola na wachezaji wanajua kwamba timu yao inacheza vibaya. Sio wapumbavu, sio wanadanganya timu yetu ni nzuri wakati anacheza vibaya, wakati wanaona. Ndio maana nakwambia mpira sio mapenzi brother, mpira mchezo wa hadharani.
Kwa hiyo furaha ya Yanga ni kumfunga Simba.
Sio furaha Yanga kufunga Simba, furaha Yanga kuchukua makombe yote ambayo tunaanzishwa. Kwa mfano, Simba sasa ligi kuu brother, wacheze ligi kuu. Nikimfunga Max anataka ubingwa ligi kuu. Azam sipo ligi kuu. Nikimfunga nataka ubingwa ligi kuu. Unavyoambiwa Yanga amecheza mechi 42 bila kufungwa, ndani yake na Simba yumo humo, tumemdunda na tumechukua makombe brother. Sio kumfunga Simba, mimi kumfunga Simba mimi sione ladha kwa sababu Simba nishamchoka brother. Ni sawa brother, samahani kama kitu kibaya. Ni sawa na mwanamke ambaye uko naye, una naye kila siku brother. Unakuwa na ladha? Hapana, lazima utafute mchepuko brother, si ndio? Mchepuko ndio unakuwa nini? Sasa Simba kila siku nachagua mwenye lelini, chumbani, si wapi, kila kitu nafanya. Alafu tena nitakuwa na ladha brother. Ana ladha, lakini mchepuko ambao mara moja ndio utakuwa na ladha kama wewe Club African. Wewe ni mchepuko. Tupige kidogo tu nitakuwa na ladha. Lakini sio Simba. Simba ana ladha. Yaani ana ladha kabisa. Kabisa. Mimi ndio maana kwamba mimi simwazi Simba brother. Simba anamwaza Yanga ambaye mpiga zani goli 9. Mimi namwaza Club African ambaye mpiga kipanga goli 7. Ndio yani tofauti yetu sisi na hiyo. Ndio maana nakwambia Yanga ni next level, Simba ni baba level.
Kumezuka mjadala kwenye mitandao ya kijamii baada aliyekuwa kocha wenu Mwinyi Zahera kusema kwamba wachezaji wa Yanga kuna baadhi viwango vimeshuka, lakini kuna baadhi wamenenepa na nini. Nadhani umepata kuona iko kitu ambacho ameongea Mwinyi Zahera. Wewe kama shabiki wa Yanga una nini la kuongea kwa kile ambacho amekizungumza?
Kwanza nataka niambie jambo moja, busara ni bidhaa adimu sana kuliko bidhaa zozote. Busara haiuzwi sehemu yoyote. Ni zaidi by nature unapata nayo kutoka kwa Mungu, si ndio? Mwinyi Zahera anataka tumie busara. Yanga ilimfukuza mara kwanza akarudi. Alitukana sana, alisema Yanga alikuwa alipa mchezaji wa mshahara sio na nini. Yanga akamlipa akamwambia basi haitoshi. Ulikuja katika kipindi cha changamoto, tukana wewe, wakamrudisha kama mkurugenzi wa ufundi. Kazi yake kusimamia timu za vijana na wanawake, si ndio? Amepewa ukurugenzi wa ufundi, watu wakafanya tathmini. Je, tumekupa hizi timu zimefanya nini? Timu ya wanawake Yanga Princess nafasi ya pili, timu ya vijana mwaka jana za finali na Mtibwa pale Chamazi, msimu huu umetolewa nusu finali. Umenipata? Watu wakasema kulingana na tekniki na ufundi, huyu mkurugenzi wa ufundi maana yake kuna matatizo. Sawa? Uongozi wa Yanga wakafanya tathmini, wakasema bwana wewe mzee tunakupenda, umetufanya kazi, pumzika. Tongea mwezi wa 9 mkataba wake uko umesitishwa. Umenipata? Sasa hivi anachokifanya anatafuta huruma. Na Zahera ni kaida yake tu. Zahera akishaondoka kokote, hata msimu uliopita alikuwa anafanya media tour. Kila chombo cha habari kwanza kuzungumza mabaya ya yaani akishaondoka kazini tu ndo kaida yake ile anachokifanya. Kwa maana yake anamwambia awe na akiba ya maneno. Brother, huyu jamaa tuletea, kuna mtu anaitwa Hipe. Wewe unamsahau brother. Alimleta nani? Kuna mtu alikuwa anaitwa Kindoki, goalkeeper Glass Kindoki, unamkumbuka? Alikuwa ni shati, alimleta nani brother? Kuna mtu anaitwa Papa Molinga, mtu ana kilo 200. Kilo 200 alimleta yeye, akatuaminisha huyu ni mchezaji. Uongo kweli? Niambie, anamlalamikia Shabani Juma. Shabani Juma, niambie mechi gani ambao mabeki wamepita kwake wakafunga goli? Yaani nikumbusha wewe ambao unasema ni mzito, niambie mechi gani ambao mabeki wamepita kwake. Mimi nakumbuka Shabani Juma pamoja na uzito wake, juzi alipiga faulo pale kwa goli. Uongo kweli? Yaani tuambiane ukweli, kwa maana yake huyu anatafuta sympathy, anatafuta huruma. Katika maisha haya mna huruma. Na hii Yanga mimi nakwambia Yanga yuko very straight. Washamnyoa. Yaani yule afanyi abadani. Audi Yanga. Yaani hata aende wapi hawezi kurudi Yanga. Hawezi kuitukana Yanga, imekupa mshahara, inakupa magari, imekupa nyumba, inakupa kila kitu. Unaenda kuna media unawatukana. Unaenda kuna unawazalisha, unapoteza utu wao. Hii timu brother Nembo tongea mwaka 35. Kuna waasisi wa hii Nembo, kuna watu wamelia kwa ajili ya Yanga, kuna watu wamekufa kwa ajili ya hii timu, kuna watu wamepoteza maisha kwa ajili ya hii timu, kuna watu wamepoteza uchumi kwa ajili ya hii timu. Alafu mtu mmoja aenda kuna media anatukana, alafu watu wenzao tutamsikiliza. Brother, mimi nakwambia papa ndo mwisho wake Kushney. Yaani ndo Kushney hawezi kurudi. Nimemwambia siku zote awe na masikio makubwa ya kusikiliza, aache mdomo kuzungumza. Masikio yanafaidia kwa sababu mtu akizungumza nasikia. Huu mdomo utakuponza, mdomo utamponza na ushamponzaga, anashindwa kujifunza. Kwa maana yake namtakia maisha heri, aende wanapondaka huko aende. Kwa maana yake Yanga sio sehemu yake tena sahihi. Umepewa majukumu, umeshindwa kufanya kazi.
Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchezaji wenu Bernard Morrison ameweza kuondoa ule utambulisho kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga, kitu ambacho watu wametafsiri kwamba labda anataka kurudia yale yale makosa ambayo yalimuondoa Yanga akaenda Simba.
Jambo moja natakiwa Bernard Morrison na mkataba na Yanga miaka miwili. Jambo la kwanza ule wili. Jambo la pili, hiyo ni nature ya Bernard Morrison. Bernard Morrison ni mtukutu. Na zile ni tabia zake ambao ameumbwa jinsi alivyo. Hata alivyokuwa Simba hajawahi kuweka utambulisho wake kuwa ni Simba, atakuwa utambulisho kuwa ni Ghana. Kwa maana yake ni by nature Bernard Morrison anafanya vile vitu. Sio kama yake kama ni baya mna. Bernard Morrison ni mchezaji wa Yanga na leo mazoezini alikuwepo na anaendelea na program za Yanga. Kwa watu wasishtuke. Hiyo ndio Bernard Morrison, ndio maana mambo yake, udambu wake ule. Na sisi wange tushamzoea. Kwa anavyofanya vile maana yake watu wampate attention, msikize Bernard Morrison na nini maana yake. Anafanya kitu gani? Si umeelewa? Lakini maana yake bado mchezaji wa Yanga na mkataba miaka miwili na leo mazoezini kwa Yanga alikuwepo. Na bado atabaki Yanga. Morrison mpaka apige tena Simba ndo ataondoka. Lakini Morrison atabaki kwa Yanga. Chukua anachokuambia, Morrison hawezi kwenda timu yoyote zaidi ya Yanga. Brother, utaenda kule brother, watu mshahara miaka mwezi wa tatu hajalipwa mshahara huu brother. Utaenda kule Yanga pale unakaa kwa JSM na wafahamu pale Afiki Town nusu Paris, pale nusu Ulaya, una kila kitu, una swimming pool, una gym, una kila kitu. Brother, utaenda wapi brother? Timu haina hata kambi brother, inazunguka zunguka mara Buguruni, mara Moshiba. Timu kama hiyo utaenda kufanya nini brother? Umeelewa? Hawawezi kwenda huko. Morrison anapajua sehemu sahihi ni wapi. Na Morrison anapenda starehe na starehe iko Yanga kuna dada.
Starehe iko Yanga.
Starehe iko Yanga. Yaani kama unataka starehe ya mpira, ya burudani, utapata Yanga. Kama unataka mauzi utapata kule brother. Mechi 42 fanya masala mzee baba bila kufungwa. Kule kila siku watu wanadundwa kama ngoma, wanachakazwa kila kiasi, wanafukuzana, mara tumtaki huyu, mara tumtaki huyu, mara kaduguda, mara sema mimi nini, si laga sema nini nini. Vurugu mechi, mtu hawezi kwenda kwa sehemu kama hiyo brother. Timu imechukua makombe matatu brother. Timu imechukua ngao ya jamii msimu huu, utaendaka timu nyingine brother. Timu haijafungwa brother, ligi kuu tena timu nyingine brother. Timu na Aziz Ki, Messi mweusi, Lapuga mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Wao wana nani? Ah brother.